Tazama, kichwa kikubwa lakini akili za mende. Hivi ndivyo wababe wa kivita na madikteta wanavyodumu madarakani. Mwandishi wa makala hii anaitwa Mpoki Buya Kamina Mwandagasia, na kwenye microphone ni Anas Hamad Volda bin Baijuka. Wanachokifanya wababe wa kivita kudumu madarakani, cha kwanza ni kushika mfumo wa elimu. Itakumbukwa kuwa madikteta wote duniani huwa wanawachukia sana wasomi pamoja na viongozi wa dini. Ndiyo maana King James aliua sana viongozi wa dini. Viongozi wababe huwa wanapenda sana kuabudiwa. Hii pia tuliiona kwa Adolf Hitler. Sifa zingine ni kutumia nguvu ya jeshi ili waendelee kubakia madarakani. Lakini pia wababe huchukia sana uwepo wa upinzani. Ndiyo maana hata Kim Jong Un alimuua ndugu yake kwa sababu alikuwa anampelekea sana upinzani. Lakini pia madikteta wote ulimwenguni huwa wanapenda kulazimisha kupendwa. Yaani wanapenda sana kupigiwa makofi hata kwenye upuuzi. Lakini pia viumbe hawa wanapenda sana kujilimbikizia mali ili waendelee kuishi. Lakini ni pamoja na kulikamata bunge na kuwa juu ya sheria, bila kusahau kwamba wanaamini watatawala milele, na hilo ni moja ya kosa kubwa sana. Kwanza kabisa, Plato aliwahi kusema kwamba siyo watu wote wanaoingia madarakani ama ikulu basi huwa na malengo ya kuwaongoza na kuwaletea maendeleo. Hapana, kuna viongozi wengine wanapambana kuingia ikulu kwa malengo yao binafsi tu. Kuna wengine wanaingia ikulu kwa kulipiza visasi. Wengine wanaingia ikulu ili kujinufaisha kwa ajili ya kupata utajiri wa mali na pesa za kutosha. Hilo alifanya mtaalamu aliyetawala bara Ulaya, Bwana Napoleon Bonaparte kuanzia mwaka 1804 mpaka mwaka 1821. Huyu mwamba alijilimbikizia mali nyingi sana na kuitawala Ulaya kama shamba la mama yake mzazi. Viongozi wengine huwa wanaingia ikulu ama kutafuta madaraka kwa ajili ya kukomoa na kukandamiza. Watu hawa hufahamika kama sadist. Hawa ni aina ya viongozi ambao hufurahi sana kuona watu wengine wanateseka na kusaga meno. Ndiyo maana tumewahi kuwa na viongozi washenzi na wababe duniani wasiojali hali ya utu wala ubinadamu. Viongozi hawa wanaotesa watu mara nyingi huwa na imani ya kwamba wamechaguliwa na Bwana Mungu. Na hapa mfano mzuri ni King James pamoja na King Louis wa huko nchini Ufaransa na viongozi wengine kibao tu. Viongozi hawa wote walifanya ujinga, wakajisahau, baadaye akawatokea puani. Hawakujua ya kwamba ubora huwa unaisha na unyanyasaji huwa na mipaka. Kuna wakati Plato aliwahi kusema ya kwamba kwa mfumo huu wa demokrasia tunaweza kuwaingiza hata wapuuzi ikulu. Maneno haya ni ya kweli jamani. Ndiyo maana Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga aliamini ya kwamba wanademokrasia wote ni wapuuzi na ni washenzi sana. Mobutu aliwaona wapinzani ni wapumbavu tena kupindukia, halafu yeye akajiona ni malaika. Yaani kama nilivyosema, viongozi wababe na wakorofi siku zote huwa wanaamini ya kwamba wamechaguliwa na Mungu, na katika mtazamo huo viongozi kama hawa huwa na uwezo wa kufanya jambo lolote lile, hata kama ni kukanyaga sheria, asipende kuhojiwa wala kukosolewa. Babu yangu Mobutu Sese Seko aliwahi kusema ya kwamba wanasiasa ndio wameifikisha Kongo mahala pabaya, hivyo nitawafundisha adabu. Ni kweli bwana, kumbe mjomba Mobutu hakuwa anatania. Ilipofika mwaka 1965, tayari babu yangu Mobutu alikuwa amekwisha futa vyama vyote vya siasa nchini Kongo. Hakupenda kabisa vyama vya siasa, Mobutu akawa ametengeneza bunge la zidumu fikra za mwenyekiti, akawa na wabunge wajinga ambao kila kitu walikuwa wanaitikia tu ndiyo mzee, hata kama lilikuwa ni jambo la kipuuzi. Mobutu Sese Seko, Kuku Ngbendu wa Zabanga, alikula maisha akajisahau ndani ya Kongo, lakini maisha yakamla yeye. Mobutu akawaaminisha Wakongo ya kwamba wanasiasa ndiyo wameifikisha Kongo mahala pabaya. Akaongoza Kongo kwa muda wa miaka 33 na hakuna alichokuwa amekifanya ndani ya Kongo zaidi ya maisha ya anasa na kutesa watu tu, na pia kuwapoteza baadhi ya watu, ila hakujua ya kwamba upinzani huwa haufi ukafifia. Na Mobutu hakujua ya kwamba mpinzani wa kweli ni muda. Ndiyo maana hata Mungu mpinzani wake ni shetani. Mobutu Sese Seko, Kuku Ngbendu wa Zabanga, aliyekosa matunzo ukubwani, akakalia bunge, akawa amezungukwa na watu ambao walikuwa ni wanafiki sana, na popote alipokwenda alikuwa anazungukwa na watu zaidi ya 200. Huyu mwamba alipenda sana sifa, alilikamata bunge akalitia mikononi mwake. Wakosoaji wake wengi walikimbia msituni na wengine wakahama nchi. Mobutu akajiona yuko salama maishani, aliponda raha atakavyo. Pia akazikusanya pesa za Kongo, asijue ya kwamba wahuni huwa hawaishi. Hivyo kipindi cha miaka 33 hakukuwa na uchaguzi wowote ule ndani ya Kongo, na pia hakukuwa na maendeleo yoyote yale ndani ya nchi ya Kongo. Hali ikaendelea kuwa mbaya zaidi kadiri muda ulivyozidi kukatika. Alifanya vurugu zote ndani ya Kongo, ila ilipofika mwaka 1990 alianza kuona kwamba hali imekuwa ni mbaya. Mataifa makubwa yamemgeuka tena. Mobutu akawa mara yuko na Mrusi, mara yuko na Marekani, hajakaa vizuri, mara yuko na Mchina. Akawa anadanga tu kama yule mwanamke wa Mbagala pale kwa Mzee Juma. Yani inashangaza sana. Mataifa makubwa akamuona hafai tena, ameishiwa pozi. Umoja wa Kimataifa ukapunguza ulinzi, maadui wakapata nguvu. Na ilipofika mwaka 1997 wakina Laurent Desire Kabila wakaingia ikulu kukitafuta kichwa cha Mobutu Sese Seko. Jamaa akaona sasa imekuwa ni balaa, maji yamefika shingoni, akachota dola za Kimarekani kama bilioni 5 hivi na kisha kusepa nazo, akaenda kula maisha mbele kwa mbele baada ya urais wake kutamatishwa. Mobutu alikimbilia Moroko, lakini baada ya kuona watoto wa mbwa wanamsakama kwa kutaka roho yake, Mobutu alipofika Moroko na hela zake kibindoni, mambo hayakuwa mazuri kwake. Kwa mbali akaanza kudhoofika kimwili, akachoka nafsi na roho, akaona hapana, hapa kifo kinanitafuta. Akaamua kuita wachungaji wamwombee ili atoke kwenye kivuli cha kifo. Mzee Mobutu akaokoka na kumkiri Yesu kuwa ni Mwokozi na Bwana wa maisha yake, ila haikusaidia lolote lile. Miezi mitatu baadaye, baada ya mapinduzi, Mobutu aliaga dunia kwa ugonjwa wa kansa huko huko Moroko, na wala hakuzikwa kwa heshima, bali akazikwa kama mzoga wa mbuzi tu. Hivyo ndivyo ilivyo, maana huwezi kuwa bora wakati wote. Leo tulikuwa na Mobutu Sese Seko, Kuku Ngbendu wa Zabanga. Tujifunze na kusoma alama za nyakati. Unapokuwa kiongozi, kumbuka wewe ni binadamu. Mwandishi wa makala hii anaitwa Mpoki Buya Kamina Mwandagasia, na kwenye microphone ni Anas Hamad Volda bin Baijuka. Tukutane wakati mwingine. Asante. Wacha nikupe habari njema kabisa kutokea kwa Father Gate Clinic. Hivi unajua kwamba kupata dalili ya tumbo kujaa gesi, tumbo kuunguruma, Kukosa au kupata choo kigumu sana ama kupata choo ambacho kinakatika katika kama cha mbuzi hivi ni moja ya dalili za magonjwa hatari sana kwa afya yako. Na hata wakati mwingine ukifanyiwa vipimo ni ngumu sana kujua tatizo lako ni nini. Sasa acha nikwambie, kwa wewe ambaye unasumbuliwa na dalili hizi na nyinginezo za hatari kama vile kuvimba miguu, alafu ukiitomasa linabaki shimo kama ndizi mbivu vile. Sasa wasiliana na Fathergate Clinic. Ni wataalamu wa tiba asili na matunda. Wapigie kwa namba hizo hapo ambazo zinapita katika video hii, au fika Mbezi Beach Africana. Ukifika hapo we chukua tu boda boda, ni buku moja tu inakufikisha mpaka kwa Dr. Fadhil. Easy kabisa.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.